Safari imekuwaje? Mmetua sasa hivi airport hapa ya Mwalimu Nyerere kutokea Malawi na Mkobani mna magoli yenu mawili kwenda kumaliza pia mchezo wa kimataifa. Niambie safari imekuwaje?
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu, safari yetu imekuwa na mafanikio sana. Ukienda nchi ya watu kwenda kushindana alafu unapata matokeo ya ushindi wa goli 2 Afrika kwenye michuano mikubwa barani Afrika, kwenda kumfunga bingwa wa nchini kwao nyumbani kwao, si jambo dogo, ni jambo ambalo linastahili heshima sana, ni jambo ambalo linastahili pongezi kubwa sana kwa wachezaji wetu. Wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi nzuri, wanastahili heshima na pongezi kubwa, pamoja na benchi la ufundi. Hakika wametuheshimisha wana Simba, wameonyesha kwamba Simba tuna dhamira ya dhati ya kufanya vizuri msimu huu.
Semaji, kumekuwa na mabadiliko kwenye benchi, lakini tumeiona Simba ikisimama kidete, ikicheza uwanja wa Bingu kama ikiwa kwa Mkapa. Niambie, mmefanya nini nyinyi wana Simba kuhakikisha ile solidarity imerudi?
Tuna wachezaji ambao wako very mature, ambao wanafahamu nini wajibu wao, wanafahamu kitu gani wanapaswa kufanya. Ni wachezaji ambao wanahitaji kukumbushwa kidogo majukumu yao basi waweze kuyatimiza. Hii leo huwezi kutumia muda mwingi kuanza kumwelekeza Chama cha kufanya 1 2 3, tayari anafahamu, ana experience kubwa, anajua nini cha kushindana. Huwezi kutumia muda mwingi kumwelekeza Boko nini cha kufanya, anajua namna ya kucheza, namna ya kufanya kwenye mechi kama hizi. Kwa hiyo imekuwa rahisi, pamoja na kwamba Mwalimu Juma Mgunda amepata muda mfupi wa kukaa na wachezaji wake, lakini ukiangalia aina wachezaji ambao tuko nao Simba, imekuwa rahisi kwake yeye kutimiza kazi yake.
Psychology ya wachezaji imeonekana imerudi. Mwalimu Juma Mgunda amesema nimekaa nimeongea na wachezaji, mambo yameshakaa vizuri. Watu wametulia, pressure imeshuka sasa hivi kwa wana Simba. Mashabiki wengi wanaongea kwa furaha tofauti na mechi yenu na KMC. Hii inaashiria nini, Ahmed?
Kwa upande wa Simba hatujawahi kuwa na pressure kwa maana ya wachezaji na viongozi. Of course tulipata sare mchezo wetu dhidi ya KMC, ikaibua hasira kubwa kwa mashabiki wetu kwa sababu mashabiki hawataki kuona timu yao inafanya vibaya, na kuwapo mashabiki ambao wao kwao wanahitaji kitu kimoja tu katika timu yao ni ushindi, hawako tayari kupokea aina nyingine yote ya matokeo. Kwa hiyo matokeo ya sare yaliwakera yakawafanya kuondoshea utulivu, lakini tuliambia wakae kwa kutulia, huo ndo mpira na huo ndio ushindani. Tumerejea tena uwanjani katika uwanja wa Bingu, wameiona Simba yao, wameiona timu yao, wameona ni namna gani Simba inaweza kupambana na hatimaye tukapata ushindi. Ukipata sare dhidi ya KMC haimaanishi una timu mbovu. Tafsiri yake tu ni kwamba siku hiyo mpinzani wako naye amekuja vizuri, lakini ubora wa timu unabaki pale pale, ukubwa wa Simba unabaki pale pale. Na limeonekana kuna uwanja wa Bingu mpira mkubwa, magoli mengi, tuko ugenini lakini tumeweza kuwa na possession kubwa. Kwa hiyo hiyo ndo Simba tunayefahamu.
Semaji wanasema uking'atwa na nyoka mara moja, ukiguswa tu hata na jani baadaye unastuka. Jwaneng Galaxy waliwahi kuharibu shughuli hapa kwa Mkapa. Ikiwa hivi hivi mnaongoza magoli. Nyasa Big Bullets wametanguliwa na nyinyi pale Bingu. Mechi inakuja kumalizika kwa Mkapa. Safari hii mnakwenda kwa namna gani?
Sio tu ukiguswa na jani, hata ukipulizwa na upepo unashtuka. Ni kweli tuliwahi kupata ushindi Jwaneng, Botswana goli 2 kama hivi, na goli la pili likafungwa na John Bocco kama hivi. Alianza Tadeo Lwanga, la pili akamalizia John Bocco kama hivi hivi tu. Ameanza Moses Phiri, la pili akaja kumalizia John Bocco, inafanana vile vile. Mechi ilokuja hapa nyumbani tukazembea kidogo, wakatuondoa mashindanoni. Safari hii hatuhitaji kurudia makosa, hatuhitaji kufanya yale ambayo tuliyafanya kipindi kile. This time around tumejiambia ya kwamba mechi bado haijaisha. Tumewaambia wachezaji na wachezaji wenyewe wanafahamu, watu wote wanafahamu, wengi walikuwepo, Muzamira alikuwepo, Manula alikuwepo, Mkude alikuwepo, Boko alikuwepo, Ali Salim alikuwepo, Kakolanya alikuwepo. Wanafahamu ya kwamba katika mechi ya marudiano msimu uliopita tulitangulia kwa magoli mawili kama hivi, lakini baadaye tukaja tukaondoshwa nyumbani. Kwa hiyo wanaifahamu na tuna tahadhari kubwa, na hivi ninavyokuambia tumeshamaliza kusherehekea. Tumesherehekea jana, tumesherehekea leo, kesho Jumatatu insha Allah kazi inaanza upya ya kujiandaa vema sasa kumkabili Nyasa Big Bullets. Tumewafunga goli 2, lakini sio watu wabaya. Kama jana uliangalia mchezo, kipindi cha pili kilipoanza walitupumulia kweli kweli, wakawa wanatupelekea pumzi ya moto, lakini tukatulia kwa ubora wetu, tukaipokea pumzi ya moto, tukawarudishia, tukawapigia msumari wa pili chali.
Mkaipokea pumzi.
Semaji, goli la Moses Phiri mnalipromote sana. Wengi wanasema tunalifanisha na goli la Pape Ousmane Sakho. Mmeanza kulipromote mapema sana kuwa goli bora la mwaka la CAF.
Ya, bahati mbaya haya magoli ambayo yanafungwa kwenye hatua hii ya awali hayahesabiwi. Kuanzia hatua ya makundi yanahesabiwa, lakini so far sisi kama Simba tunafahamu kwamba hilo ndiyo goli bora kwenye hatua ya awali na hatua ya kwanza ambayo itakuja. Na tukiingia kwenye hatua ya makundi inshallah tutaendelea kufunga magoli mazuri. Sisi ndio shughuli zetu huko, masuala ya kufunga funga vitu vizuri, magoli mazuri ndio ambako tumezoea.
Ratiba yenu ikoje? Mnaanza mna mechi na Prisons huko Mbeya.
Tumerejea hii leo, vijana wanakwenda nyumbani kidogo kupumzika na kumwagilia moyo siku ya leo. Kesho Jumatatu inshallah tunarejea kambini kwetu pale pale Mbweni, tunaanza maandalizi rasmi. Tunaanza maandalizi ya kujiandaa na mchezo wetu unaofuata dhidi ya Tanzania Prison ambao utachezwa tarehe 14 siku ya Jumatano kuna dimba la Sokoine pale Mbeya. Ni moja kati ya michezo migumu sana ambayo Simba nakwenda kukutana nayo, na kama ambavyo mnakumbuka msimu uliopita kwenye mechi zote za Mbeya hatukupata alama hata moja. Tulifungwa na Mbeya City, tukafungwa na Tanzania Prison. Manake ni kwamba katika ubingwa ambao tuliupoteza msimu uliopita, Mbeya ni moja kati ya mikoa ambayo ilichangia Simba kupoteza ubingwa. Safari hii tunahitaji alama 6 kutoka Mbeya, tena 9 safari hii pamoja na Ihefu. Kwa hiyo tunaianza mission yetu, tunaianza kampeni yetu ya kuitokomeza Mbeya Jumatano. Kwa vijana wanarejea kambini hii leo, kesho tunaanza kujiandaa. Jumanne mchana tunaondoka hapa Dar es Salaam kuelekea zetu Mbeya kwenda kumana na Tanzania Prison. Ni mchezo mgumu sana, mechi dhidi ya Prison haijawahi kuwa nyepesi, ni watu wagumu, ni watu wako very committed, na bahati mbaya hawajaanza vizuri ligi. Kwa hiyo kwenye mchezo wetu wangependa kuanza kunyanyukia hapo. Kwa hiyo ni mchezo mgumu, lakini tuna mission ambayo tunahitaji kukamilisha, nayo ni kuvuna alama 3 kwenye mchezo dhidi ya Prison, na baada hapo tukirejea tena Mbeya mchezo unaofuata tumalizane na Mbeya City.
Mbona kama mnachelewa, mnaenda Jumanne mchana, mechi Jumatano?
Tutafanya mazoezi kesho Jumatatu, tutafanya mazoezi vile vile siku ya Jumanne. Baada hapo Jumanne na kula zetu ya Tanzania, safari kuelekea Mbeya. Kwa nini nakwenda huko? Kwa sababu Jumanne kuna mchezo kati ya Azam na Mbeya City kama sikosei. Kwa hata tukisema tuende mapema siku ya Jumanne hatuwezi kufanya mazoezi katika uwanja wa Sokoine kwa sababu kutakuwa kuna mechi. Tukisema tuende Jumatatu hatuwezi kupata uwanja mazoezi hapa Sokoine kwa sababu Azam ama Mbeya City watakuwa na mazoezi hapo uwanjani. Kwa hiyo uwanja wa Sokoine uko very occupied. Tafsiri yake ni kwamba hata ukienda hautopata muda wa kufanya mazoezi. Kwa hiyo dhidi ya Nyasa Big Bullets tarehe 18 mwezi huu wa 9, Benjamin Mkapa saa 10 kamili.
Semaji, tukiwa tunamalizia, mashabiki wa Simba wamekuwa nanyi bega kwa bega. Yupo shabiki mmoja apiga salute hivi anaitwa Kino Hans. Niambie, mashabiki hawa wamewasupport mpaka Malawi, wamekwenda wenyewe na wanarudi wenyewe. Niambie, unawaambia nini mashabiki wenu? Kwanza.
Ni mapenzi makubwa sana, sikwambie mtu. Malawi mbali. Malawi ni mbali. Ukiona mtu anafunga safari kutoka Dar es Salaam, mtu anafunga safari kutoka Kahama, sababu kuna mashabiki wengine wanatoka Kahama. Mtu anafunga safari kutoka Mbeya, anakuja anakwenda Malawi. Haya ni mapenzi makubwa sana kwa timu yake. Haya ni mahaba makubwa sana kwa timu yake. Ni mawada, yani yamepitiliza kwenye mapenzi ya kawaida. Mtu amefunga safari kutoka Dar es Salaam zaidi ya makilomita mengi ya kwenda mpaka Malawi kwenda kuiunga mkono timu yake. Mimi nasema tu kwamba hawa ni mashabiki ambao wanastahili heshima kubwa sana, wanastahili pongezi kubwa sana. Si jambo dogo, ni mbali jamani. Narudia tena, ni mbali, ni safari ya siku mbili, lakini mtu pasina kujali chochote wameamua kufunga safari hiyo. Sisi kama uongozi wa Simba tunawatambua mashabiki hawa na mashabiki wote ambao wanajitoa kwa ajili ya timu yao kama watu muhimu kwenye timu yetu. Ni watu ambao wanaifanya Simba iendelee kudumu. Bila watu kama hawa, haijalishi kwa uchache wao, bila watu kama hawa hakuna Simba. Kwa sisi kama uongozi tunafurahisha sana kuona ya kwamba mashabiki wetu wako nasi bega kwa bega. Ungetegemea tumepoteza mchezo dhidi ya KMC kwa sababu watu wengine huwa wanaishi kwa mihemko. Tumepoteza dhidi ya KMC kwa maana ya kupata sare, kuna watu wangekata tamaa pale. Na mbaya zaidi tulipata sare na hatukucheza vizuri, kwa hiyo mtu angeona Kama KMC ndo wanacheza hivi, je, Nyasa itakuwaje? Mimi siendi bwana. Lakini watu wakakaza moyo, wakasema twendeni huko huko Malawi tukaoneshane kazi. Kwa sisi kama uongozi kikweli tunawapongeza sana, tunawashukuru sana na tunawaambia tu kwamba jukumu letu sisi kama utawala ni kuendelea kutengeneza timu bora, timu imara ili ipate matokeo mazuri na mashabiki waendelee kuvutiwa zaidi.
Mgunda.